Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, muko bien, mumelamuka, mumeshinda, mumekuwa bien. Nikisema mumelamuka ni sisi ambao tuko hapa, nikisema mumeshinda ni sisi ambao tuko hapa, lakini nikisema usiku njema ni wale ambao wanakuwa katika hali za Ulaya huko huko ngambo za Amerike, Asia, Oceania, mangambo ambapo hatuna altitude moja nao na au wamekuwa katika usiku kwa muda huu. Ni wale ambao tunaambia kwamba habari za usiku, si ni vile? Wandugu zangu, ni mimi wenu Kolomboka, kama vile mnavyojua na kama vile mmesha kunipata, mmesha kunisikia, na tunashukuru kwa wengi ambao wanaendelea kutuunga mkono hapa ku Holly Official number 1. Hapa ku Holly Official number 1 kabisa, tunaendelea kuwapatia moja kwa moja habari zetu za kila siku. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Leo tunaenda kuzungumzia kwa ajili ya mapambano na tuchambue, tuulizane eske réellement hii mapambano bitu gani vyenye biko vinapitikana ku mapambano. Premièrement, kitu ambao ninataka niseme tena, niseme nifungue masikio, Mungu anisaidie mubisikie. Kitu ya kwanza na ya kwanza na ya kwanza na ya kwanza, gouvernement muko munatuambia kweli. Mukuwe munatuambia ukweli, mukuwe munaambia population kweli, réalité. Juu wakati yenye unaambia population réalité, population nayo inafurahi, inasema hawa watu biko banasemesha ukweli. Desama munatuonesha kama muko Ngungu. Ngungu tulifurahi kabisa, tunaona Njike anaterire Ngungu, tukafurahi kabisa, tukaona kabisa Ngungu muko. Tunasikia tena seme wao banabatosha Ngungu, ile vitu haiko mzuri. Peut-être mko mnatuambia no, tuko Ngungu lakini tungali tunapigana. E population aussi inafaa inabakia kwanza kwenye hakuna vita, comme ça mumalize kwanza mpigane, ndio population irudie sasa. Mais hivi vitu vya kusema muko munapigana kisha tena munatuambia sema tulitoka juu ya population, basilunguze population, basiue population, ile mabitu hapana, haiko vile ndio banapiganaka vita. Vita ni vita, vita ikikuwa inaharibishaka, vita ikikuwa inalunguza, vita ikikuwa inaua. Eske kia kubambia kama bale ba population benye biko banabakia pale biko pale juu ya avance ya adui ni nini? Kia kubambia kama bale ba population benye biko pale njo protection ya wale ba adui ni kitu gani? Sasa mutakuwa munabakia seme no adui asike piga mabombe ku population no, ile haiko vile. Kama munakamata fasi, mukamate population, mubambie muévacuer, mwende fasi fulani, tunataka tupiganie hapa. Nyie munawatosha, munawabeba fasi kwenye munayua muko kuko sécurité. Juu population ukibambia baende banaendaka, ukiwambia mtoke hapa na munawapatia njia ya kujisécuriser yako, inaweza kuwa mzuri sana, lakini kuikala tu kimya, unapita mbarabara, population iko pale, hakuna kuwasemesha, hakuna kuwaambia aseme hivi na hivi, uyue na wewe kwenye adui iko juu ile population anawaonaka, ile nayo ni kitu ya mubaya sana. Alors unakia jikutana kumbe adui anajificha mpopulation, we hautajua. Kesho adui anakuingilia, anakuchomokea katikati. Anachomoka pale pale mcentre katikati, haiko asema atakia mulimo kuna muona, hapana, atachomoka tu pale pale katikati. Mais na aibambia hata kama hawa wa population inafaa tuangalie jinsi gani tunaweza fanya juu tukue tunapigana na population iko mbali na shi. Ile ni vitu ambao kabisa inabidi kabisa tuangalie mzuri Wakongomani, juu infiltration kwanza yo iko mingi sana, infiltration iko mingi, iko mingi sana.
Iko mingi tena mu niveau ya yulu sana. Unajikutana uko infiltré, motard mwenye nakubeba njo infiltré, unakutana ba chef de quartier bashaka ba infiltré. Unaingia fasi kumbi chef de quartier bashamukulisha zamani, Yeye ashakambia population musitoke, mubakie tu hapo, kisha banakuwa nini? Banakuwa gage ya adui. Bandugu yangu, inabidi tunakuwa mayele. Ngungu mwa hii usiku ya leo basodetu banasema sema balikuwa tu bana biko bana natayarisha maarmes ya kupigana asubuhi, bakakutana katikati yao njo adui anatokea, Kumbe balikuya bakavala manguo yenye kosa ya FARDC, bakabaingia ndani na abajui. Adui iko na maele ya mingi sana, na Biblia inasema kama mwizi angekwambia saa yenye atakuya ungelimuchunga, lakini sababu Yesu atarudi kama mwizi, ndio maana hautayua saa na wakati atakuya kuingilia. Ndio kwa maana unapasha kuwa tayari saa yote, Saa yote unapasha kuwa tayari kwa kupigana vita, maana weye njo unapasha jichunga na unapasha chunga mwizi, mwizi hawezi kukuchunga. Ngungu balijikuta tu banaingia katikati ya bapiki yetu na kuanza piga masasi, na njo vile vita ya Ngungu ilianza. Sasa basoda bakia jikutana tunaingiliwa, bakasogea nyuma Ngungu, centre ya Ngungu ikakamatiwa. Centre ya Ngungu njo ilikamatiwa, mais aux environs ya centre ya Ngungu FARDC iko pale. Unaona kama déjà, bandugu yangu, hivi vitu ni vitu vyenye inomba kabisa kuangalia mzuri. Naongea na mtu mmoja hivi iko kule mangambo za Bunagana, anatuambia seme ba M23 biko banabaambia kama d'ici peu saa yoyote ile watakamata Goma, Bo, lakini mie nabambia hivi, kukamata na kubakia njo kitu yenye iko tofauti. Munaweza lakini hamwezi bakia. Ni munaweza mais haiko njo kweli. Kuna kweli nyuma ya ile munaweza, kuna kweli nyuma ya vile venye nyie muko munazania kama njo ukweli. Cela veut dire que inabidi tunakuwa macho Bakongole na Bakongoleze. Hakuna mtu mwatatuchungia hii nchi, hata mulete muzungu wa wapi, moto ile na moto simple ile na bashinda kulunguza kuzimisha. Na abo njo biko na maavion, abo njo biko na mapoudre kamsi, kama kamsi puda, abo njo biko na ile mabitu yote, mamai, maocéan, manini, mamashini za kumwanga mai ziko expert, abo njo biko nayo. Mais moto inabashinda kuzimisha. Sa bataweza kuya kutuchungia nchi wakati moto yabo kule Los Angeles inashindikana? Njo mimi nataka bambia kama hakuna musa bile byo sibiko na marobots, batengeneze marobots ya kuingia mwele moto iende zimishe moto. Biko na maappareils, batengeneze maappareils yenye inaweza ona kwenye ile moto ilitokea, kama ni wanaume, kama kweli tunasemaka Amerika inaweza tusaidia, Kama kweli tunasemaka seme oh, bazungu njo msaada yenye ya Afrika, bazimishe le moto, eh? Bakongole tusilale, tulamuke, tutoke mu busingizi. Ule muzungu naye ni mutu saa wei. Una kama muzungu naye anasabwaka franga kumeza, una kama muzungu naye anasikiaka njala anaenda kula chakula, unaka muzungu naye anasikiaka choo anaenda ku WC kufanya WC, Watu nazase muzungu alitokaka nini? Unaka muzungu anazaliwa mtumbo ya mwanamke, Muzungu akutapikiwaka. Muzungu naye ni mtu tu sawe. Ndio kwa maana nataka kuambia tulamuke, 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 tutoke muujinga na tuache ujinga, Gouvernement, tunataka muko munatuambia ukweli, mko nasema tuko tunapigana, hatuyaweza, mutuombee Mungu tuweze, mutupatie sapoti yenu tuweze. Kama munakamata, mutuambie totalement tunakamata na hatutatoka hapa, Wala mukamate ma munitions mupatie wazalendo, mupatie population, ikwe guerre populaire, Bo dede bale bakuluna benye biko condamnés à mort kule, Mubavalishe ma tenues, si banapenda wana, eh? Bale bakuluna benye biko banaua batu Kinshasa, mubavalishe ma tenues, mubatie mbele bake bapigane huku mu Est, Mubapatie njia bashuke mwavyo bakuye hapa bapigane mu Est, si banapenda uwa na musha bacondamner à mort, mubatume ku mu Est bakuye sasa pale kuvita bapigane nele itakuwa sasa vile unakamata chien méchant unaifungula ku chaîne, Itaenda kabisa, itapigana mpaka na utaitika. Cela veut dire que inabidi tunakuwa na akili wa ndugu zangu Wakongomani. Kenye tunahitaji shie leo ni amani tu. Shie ndio kenye tunahitaji, ndio kenye l'État na tudevoir mpaka saa hii. L'État na tudevoir amani. Mwakati yenye hatuna amani, hata ukule aye, mais nchi yako haina amani, ni sawa vile unaweza lumia kumugulu wala kumkono, na ukilumia licho mwili mzima isiki yake mzuri. C'est-à-dire que nchi yetu Bunagana ikikosa ndani, banakuwa banatukata shi yote mikono. Mulamuke Bakongolais, mulamuke les frères et sœurs, tufanye kazi, Na benye banaiwaomba musilale, muombeye inchi, muombe ville de Goma, Muombe Bukavu, muombeye Ituri, muombe Mungu apate kutusaidia puisque adui yeye iko déterminé, alitosha basoda yote le mangambo za Bunagana wapi kule, anabasogeza mpaka ku ligne de front. Wagisi ile déploiement haitakuwa natokea mbali tena, ni nyumabo tu. En plus balitia gari sita za munitions, eh? Gari sita za kubaletea munitions. Donc ya chargeur inaisha, banakupatia ingine pale pale, chargeur inaisha, banawapatia ingine. Maana sasa tu munafaka pause, banda banabagabulia machargeur za mpya za mzuri, Kila rebelle iko na 5 chargeur. Ujiulize, kila M23 iko napigana na 5 chargeur, mais muzalendo iko napigana na chargeur moya, tena nayo haina mo masasi. Simupatie bazalendo, mubadotele ma armes na bikibashinda, simupatie population basi kwe guerre populaire, tutaiwaka vingine vya usivile nyuma. Munangoya bakamate Goma ndio mwanze sema no, mupigane sasa. Munangoya bafikie Kinshasa ndio museme sasa mukamate ile maavion mani, mukamate maavion mupige, mumwange kama mtamwanga essence ile fasi yote, muchome kule kwenye M23 iko. En plus, jua nini amwatakake Bunagana? Hivi biko banaattaquer Masisi, hivi biko banaattaquer nani, banataka attaquer ingambo ya Rutshuru na nani na Nyiragongo. Koma ile avion zetu haziwezi enda piga kule Bunagana, kule kwenye abo balianziaka kule, Mi sielewe kisi tuko tunapigana, Shi tunapigana mbele, mais abo biko banataka pigana nyuma kule kwenye muko munatokea, kule kwenye muko munatoshea basoda, njo kwenye abo biko atapigania. Kwa nini shie hatuwezi enda attaquer kule nyuma abo kule? Tuache abo biko napigana hapa Masisi bapigane na bazalendo, mais kukuye ingine peloton ingine, groupe ingine Iende ifungule affrontement mu kanya, nani Bunagana direct, uone kama vita itaisha. Ni vitu viko très simple. Banakia pigana Masisi, unabaacha banapigana hapa Masisi, kisha unachomokea kule nyumabo kule si anga yetu tuko na maavion. Ukishusha baparagistes pale baenda pigana kule kule ngambo ya Bunagana, si tutashinda. Koma tunapenda kuembeleza kitu, mnapenda mkamate vitu muvifanye sasa ni vya miaka yote, donc inakuwa ni maisha ya bakongole bote kukwa tu muvita, donc tunasema tushazoea vita, Mavita ya macouleurs, leo ni couleur, kesho ni couleur, kesho ni couleur, unakutana ni mavita ya machange change njo tuko tunapigania ndani, eh? Kama biko wanapigana Nyiragongo, suende upige Mweso, eh? Kamate tu avion ile Sukhoi upige Mweso na ushushe pale basoda baanze pigana, tuangalie kama hapa bebiko napigana hapa batarudia kwanza bende bapigane kule kwenye balianzia, Bo hata mtu mwenye ayue vya vita na anaweza jiwaza hako, Koma tu mutu mwenye uko napigana naye yeye iko natokea nyumako, jua ni na wewe awezi tokea nyumako, na uko na vitu mbili, uko na budongo na uko na aérienne. Mahélicoptères ziko zipige na zishushe basoda, zipige zinashusha baparagistes na bacommando mara moya, hivi vita inaweza isha. Juu tuko na bazalendo, tuko na basoda ya navale, tuko na basoda kama ya nini, tuko na baparagistes, tuko na bacommando, tuko na basniper, eh? Shusha bacommando, shusha basniper pale baingie mu mission, njo bye balisomea, si njo munasemaka, Njo formation balisomea. Alors ni mzuri sana kufanya bitu na muko ndani kweli, eh? Koma tu Ngungu banaweza kamata centre ya Ngungu banaikamata na tuko na basoda omo basoda benye ata bakie gari 20, basoda benye tuko nabo njo tuba mingi kushinda abo. Wala mutuambie kama mkwake na basoda tubiyue. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Unaweza ukaponde subscribe yako ili kwamba tupate kuwa pamoja nawe ndugu yangu. Aya, ni mzuri sana. Kolomboka mwenyekiti mwenyewe ni mimi hapa, nimekuletea moja kwa moja habari zetu za mchana, si ni vile ndugu yangu, Mko mnatuambia kweli gouvernement na shie hapa, tuko hapa juu tubasikie kabisa, tuko hapa juu tubasikie. Bravo wazalendo kupiga adui na kumurudisha nyuma, lakini musibakilie pale kwa mnamurudishia, mumufuate, musikuwe munangwa yenjo mwenye akuye kubaangalie. Willy Ngoma basha mbadilisha, banambadilisha na Oscar Kalinda, njo banambadilisha naye njo porte parole wa M23 kwa leo. Willy Ngoma iko à l'agonie. Willy Ngoma amepatwa cha mtemakuni. Ile maumivu yenye alipataka, ile maumivu ya mabale ya mbele inajirépéter tena, maana Willy Ngoma hana tena uwezo ya kuweza tena kukuwa porte parole wa M23. Juu alimufanyiaka kabisa kazi. Ay, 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 ndugu zangu, mambo ni hatari, mambo ni hatari. Mimi nakwambia, inafaa kukuwa macho na inafaa kujua kitu gani unaweza ukafanye kwa ajili ya nchi yako. Wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nikiwaletea habari ya siku ya leo na nikikuambia ya kwamba ponda subscribe yako kwa wingi sana, eh? Muponde subscribe leo. Unaona bamingi abatuandikie hata message, mais ndio maana tusome message, mais mutuandikie, tuko na haja ya mawazo yenu, mutupatie mawazo kote kwenye muko, Mutuambie munataka nini, mawazo yenu ni gani, na hapa tutakuwa tumepiga vita yetu mzuri. Bazalendo banajikamata mzuri kwenye uwanja wa mapambano na vita inaendelea kabisa bila shaka na kabisa. Hapa tunaendelea kusema ya kwamba batoto yetu mubane pale, Kongoni yetu na haita tutoka kamwe. Kongo ni ya mababu. Asante.